Ujumbe wangu leo unasema kanuni za mafanikio katika Mungu. Kanuni za mafanikio katika Mungu. Na kama una notebook jiandae kuandika sana. Kanuni za mafanikio katika Bwana. Ili kufanikiwa ni lazima ujue kanuni zinazotawala mafanikio. Sasa Mungu anatamani sana sisi wanawe tufanikiwe. Waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza na mstari wa pili anasema, mpenzi ufanikiwe kama nafsi yako ifanikiwavyo. Anaanza mwandishi wa kitabu cha Yohana anasema, mpenzi Gayo ambaye ni mtume Yohana mwenyewe anasema ufanikiwe katika mambo yote kama nafsi yako ifanikiwavyo. Sasa moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo limekuwepo, ama andika hii point, tatizo kubwa linalowafanya wana wa Mungu wasifanikiwe ni mtazamo. Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ama ndivyo atakavyokuwa, ama ndivyo alivyo tangu. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtazamo wa mtu katika mafanikio ni kama 99% ya mafanikio yake. Kanisa na watu wa Mungu au watu waliookoka leo wana mtazamo duni sana juu ya mafanikio. Sasa kwa sababu sicho nitakachofundisha leo, na nina notes nyingi na nataka uelewe zote, na kama mwalimu nataka uende na kila kipengele, lakini nizungumze tu kidogo kwenye mtazamo. Watu wengi wana tatizo kubwa la mtazamo juu ya mafanikio. Watu wale ambao tulirithi kwao habari ya imani, waliotufundisha juu ya imani, walituonyesha mafanikio ya mwilini si kitu cha muhimu sana katika maisha, na wakatengeneza picha ama wakaportray picha ambayo ilisababisha mtu yule anayetafuta mafanikio kama ni mtu anayetafuta mambo ya dunia. Na tatizo hili likasababisha kanisa la Mungu kuwa kwenye umaskini kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho ni jambo la kwanza la mtazamo. Lakini jambo la pili kwenye mtazamo, watu wengi sana wameyaoanisha mafanikio na shetani. Hasa wa Afrika wameyaoanisha mafanikio na shetani. Wanayachukulia mafanikio kama ni utendaji kazi wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hicho pia kinafifisha mafanikio. Hicho ni jambo la pili. Jambo la tatu linalosababisha watu wasifanikiwe kwenye mtazamo, watu wengi sana wanafikiria wakimwamini Mungu, Mungu atafanya miujiza ya wao kupata pesa kimiujiza. Yaani wanasema ukishamwamini Yesu, Yesu atakutajirisha Bwana. Kwa hiyo they don't play their parts. Hawashughulikii upande wao ambao unawahitaji wafanye kazi za mikono za kiroho na wafanye mambo yatakayosababisha, yatakayoruhusu mafanikio ya Mungu yaje juu ya maisha yao. Haya ni mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni mtazamo wa kanisa. Jambo la pili ni mtazamo wa utajiri kwamba unatokana na shetani, na jambo jingine ni kufikiri ukimwamini Yesu basi inatosha kupata hela. Kwa hiyo watu wakiombewa wanasubiri supernatural miracle, supernatural. Wakishindwa kuelewa Mungu hawezi kukufanikisha nje ya taratibu na kanuni. Somo letu linasema kanuni za mafanikio katika Mungu. Sasa ili ufanikiwe, kuna kanuni ambazo, kuna mafanikio ya kibinadamu. Na haya mafanikio watu wote wa dunia wanafanikiwa katika staili fulani ambayo pia ina apply sehemu ya kanuni za kimungu. Lakini kwa wewe uliyeokoka, ngoja nikushangaze. Mtu ambaye hajaokoka anaweza akafanya kitu kile kile unachofanya akafanikiwa, wewe uliyeokoka ukafeli. Kwa nini? Kwa sababu yeye hana mpinzani. Mtu ambaye hajaokoka anapofanya jambo lolote ili apate upenyo, edha ni masomo, edha ni chochote, hana chochote kinachompinga. Kumbuka, shetani huwafanikisha watu wake sana ili awatumie vizuri. Narudia, shetani huwafanikisha watu wake sana ili awatumie vizuri. Kumbuka, mafanikio ni silaha ya ushawishi.
Mafanikio ni silaha ya ushawishi. Shetani anapoaruhusu watu wake wafanikiwe, huwa anaruhusu watu wake waongeze ushawishi katikati ya jamii. Uwezi wewe nikikupa watu wawili, aliyefanikiwa ana Mungu na aliyefanikiwa ana shetani na asiyefanikiwa ana Mungu, ukachagua asiyefanikiwa. Hata kama ni kipofu utachagua aliyefanikiwa. Unaweza ukawa kipofu lakini pua zako zinanusa. Ukimkaribia tu huyo kaka unasikia ananukia perfume ya Ulaya. Nakwambia akikukaribisha chakula hata kama macho hayaoni, mdomo utakwambia hii ni nyama. Mafanikio yana ushawishi mkubwa. Na shetani tunapofanya vitu pamoja. Na ndio maana watu wengi sana wa Mungu huwa wanashangaa na wanakuwa wakati mwingine wanamkasirikia Mungu. Na moja kati ya watu ambao wamepigwa kabisa wako chini ni wazungu. Wazungu wengi hawaelewi kwa nini watu ambao, na nimeona kitabu fulani kimeandikwa, lakini nilipokisoma sikuona kama kina mishiko sana, mashiko. Anasema kwa nini wenye haki wanataabika? Na watu wengine wanaoanisha matatizo na wokovu. Sasa unajua ili uende mbinguni bwana, hii njia ya mbinguni sio mchezo. Kwa wanaunganisha njia ya mbinguni na matatizo. Wanasema bwana, unajua njia iendayo uzimani ni nyembamba, imesonga. Tatizo la kanisa la kuoanisha ama kushirikanisha matatizo na wokovu linasababisha watu waliookoka wasione matatizo sio sehemu yao. Nasema nakataa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo sio sehemu ya mwana wa Mungu. Nionyeshe mahali Yesu alilala njaa. Tunaona Yesu alifunga, hatuoni Yesu akilala njaa. Nionyeshe mahali Yesu alipagawa pepo. Nionyeshe mahali Yesu alienda hospitalini. Nionyeshe mahali Yesu alikamatwa kwa madeni. Nionyeshe mahali Yesu, na mshirika wangu mmoja kule Merani amehama kabisa, amehama, amekimbia nyumba na watoto kisa madeni, ana vikoba hapa na pale. Nionyeshe mahali Yesu alihama mtaa kwa sababu ya madeni. Nionyeshe mahali Yesu alipangisha nyumba, mwenye nyumba akamwambia, kwa kweli ninakusihi wewe kodi usinilipe, nenda tu. Mguse mwenzako, mguse, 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 mguse. Mwambie wewe unamwakilisha Yesu hapo nyumbani kweli? Na watu wengi wako comfortable, wanaona matatizo ni sehemu ya maisha ya wokovu. Ngoja nikwambie, matatizo, magonjwa, umaskini, ufukara, mateso sio sehemu ya watu waliomcha Mungu. Kama unakubaliana sema amina mpaka mbingu zisikie. Sio sehemu yetu. Haimaanishi hatuwezi kupata matatizo. Matatizo yanaweza kumpata yeyote. Hata Yesu alipata na matatizo. Alihukumiwa, alikamatwa mahali pengine, akitaka kupigwa mawe, akapita katikati yao, Mungu akamtoa pale. Lakini haimaanishi ni sehemu ya matatizo. Unapopatwa matatizo, Biblia inasema ukipatwa na siku ya furaha furahi, siku ya msiba fikiri. Anajua mimi Mungu amenisaidia, yaani nilipata matatizo. Na wakati unasifia matatizo, kuna matatizo mengine yanaongezeka. Mtazamo mbaya umelisababisha kanisa. Hata hapa naongea na wewe, unajua umelala, alianza kulala na bibi yako. Bibi mzaa bibi ndio alianza kulala kwenye mafanikio. Akazaliwa bibi yako mzaa bibi mwingine na mama na mzaa. Yaani wewe ulikuwa tumboni mwao na kwenye viuno vya babu wa babu umelala usingizi wa ufukara. Saa hii tukiongea ni kama vile nakupigia tararira. Kwa nini? Ni kwa sababu hausikii, huna hisia za utajiri. Ngoja nikwambie, utajiri ni hisia. Yaani you have to feel it. Unapaswa, ngoja nikwambie, mtu aliyeshiba anajisikia. Mtu mzuri anajisikia. Na kila mtu ni mzuri kwa staili yake. Nasema dada mzuri anajijua. Nataka kusikia amina yenye afya. Nakwambia dada mrembo anajijua. Ndio maana akikuangalia anaona wewe sio wa size yangu Titus, unanifuata fuata nini? Ni huu uchungaji, usiwe wa size yangu. Anajisikia huku ndani. Utajiri unajisikia. Unatembea unauhisi. Unaongea unauhisi. Ukizungumza na mtu tajiri, hata kama hana hela mfukoni, anaongea kama tajiri. Na umaskini ni hisia. Yaani maskini hata ukimsifu anakasirika. Kuna mtu mmoja maskini alitumwa na nabii na mfalme wake aende kwa nabii. Nabii akasema, naona vile ulivyo shujaa.
Jamaa akaanza kusema mimi mbwa mfu, mimi marehemu, mimi mavi ya mbata mimi. Sasa unajisikiaje? How do you feel? Hivi unajisikiaje ndani? Unajisikia maskini? Wangapi wanajisikia matajiri? Inua hiyo antena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unainua hisia za utajiri mpaka shetani akutana na wewe mnapishana. Ngoja nikwambie, huwa nasema mara nyingi, huwa naufanyia umaskini kazi kwa vitendo. Ni kila mahali chakula kizuri huwa nakifuata mara ya pili na nakifuata na mara ya tatu. Nikiona kagari kazuri na kaulizia bei mara nne, nitaka Google mpaka data iishe. Kuna watu hapa mna allergy na vitu vizuri. Unajua mimi ni washangaza sana. Wakati sisi tumeokoka, yani dada akivaa gauni jipya anatengenezewa kamati ya wamama wakamhoji na wamfanyie uchunguzi ni mwanamume gani amemhonga. Hivi kwani huwezi kununua gauni wewe mwenyewe? Kama umekaa na mdada hivi, muangalie hivi, muangalie usoni, mwambie hivi, wewe na urembo wote huu gauni tu. Ni hisia. Kanuni za kufanikiwa katika Mungu. Sasa ningekuwa na muda ningezungumza sana. Mitazamo imetuchelewesha. Na ilaaniwe kwa jina la Bwana. Nasema mitazamo mibovu ilaaniwe kwa jina la Bwana. Ili ufanikiwe lazima uone utajiri. Unajua mimi nawapenda wazee wangu wa zamani wa imani. Yaani Yakobo, Isaka alipofuata na Yakobo, alipokuwa anakuja tu akasema harufu ya mwanangu. Yaani hata kama ananuka kikwapa. Hebu fikiria mtu amevaa ngozi ya kondoo, wewe alikuwa ananuka nini? Si mnakumbuka Yakobo alijivalisha ngozi? Kwa hiyo alikuwa ananuka kondoo mbichi. Na baba aliposikia harufu ya kondoo, kwa kuwa ndani yake hakuna umaskini, ndani yake hakuna ufukara, ndani yake hakuna akasema hii harufu hata kama ni mbaya, lakini ni kama umande. Haleluya! Ni kama utajiri wa mafuta ya Waarabu wote, ni kama dhahabu ya Geita. Sasa unajua, unamuona dada tu unamuuliza unataka kufanya biashara gani? Mimi. Anaanza kuwaza, mimi. Ni wewe nimekuuliza unataka kaka, unataka kufanya biashara gani? Mimi. Ndio nimekuuliza, na ujue naye kuuliza mimi ni nabii wa Bwana. Hivi kama wewe hujui unataka kufanya nini, mimi nitakusaidiaje? Baba, mimi hata ningepata tu jiko la mkaa nikachoma mahindi naweza. Aonavyo mtu nafsini mwake. Nasema aonavyo mtu nafsini mwake. Kuna watu wawili wanaitwa Hamani na Mordekai. Ningeleta hiyo picha mbele zako, sikiliza nikuonyeshe. Huyu Hamani muovu, lakini ndani yake alikuwa na picha anataka kuwa nani. Mnanisikia vizuri? Hapa kuna Hamani na kuna mfalme. Mtu muovu anaitwa mbele za mfalme haraka. Eti atendewe nini mtu yule ambaye mfalme anapenda kumtukuza na kumheshimu? Hamani anayo picha tayari. Akutafuta hata notebook, akwenda hata nyumbani kuangalia maombi yake ya mlimani aliandika nini. Anasema, mfalme, unataka kumheshimu huyo mtu? Akapiga haraka haraka mahesabu akajua huyo mtu hayupo, ni mimi tu. Akasema sikiliza mfalme. Jambo la kwanza, huyu mtu avalishwe mavazi yale mfalme anapenda kuyavaa. Avalishwe na lile taji la kifalme. Alafu apewe, ampandishwe juu ya farasi. Hivi wewe unajua, ungeambiwa unataka mfalme akutendee nini? Unajua maskini angesemaje? Angesema mimi, anakumbuka kwao hamna gari, sasa trekta. Wangapi mnajua ukiwa na heshima ya kifalme trekta sio tatizo? Wangapi mnajua ukiwa na favor mjini magari sio tatizo? Wangapi mnajua ukiwa na favor ya kifalme hela sio tatizo? Sasa nakuonyesha tu mtazamo wa mpagani. Akaanza kuelezea, yani kuanzia leo, yani rais anataka kufanya nini? Amvalishe huyu dada vazi lile la hijabu ambalo Mama Samia anapenda kulivaa. Apewe na ile miwani kama ya mama. Avalishwe vazi kama la mama. Alafu akae kwenye yale magari ambayo mama anakuwa nayo. Msafara wa magari 100.
Alafu atembee mjini, apite kila mahali, mikoa yote ya Tanzania, au anapunga tu mikono anasema, ndugu wananchi, nimekuja hapa namwakilisha. Mbona wewe ni kama mama sasa, kwa niaba ya mama niko hapa. Hivi nikuulize, baada ya Mordekai kufanyiwa vile, ni nani alirudi getini? Alirudi kulinda mlango? Mfalme hawezi kujidhalilisha. Alichaguliwa kuwa mshauri mwandamizi wa mfalme. Utasikia amina yenye afya hapa. Hivi kama tu anayempeleka mtawala kwa mganga wa kienyeji anapata favor. Mtazamo unazuia. Tuko hapa. Mungu akisema nikutendee nini, unawaza gari, nyumba, unawaza ada ya watoto, maana ndio matatizo ndio yanayokutafuna. Hata hapa huko, yani nikitaja Mungu ataenda kulipa ada za watoto wako, unapiga amina kubwa sana, kwa sababu ndilo tatizo ulilonalo. Empty yourself, sahau, feel the wealth of God. Jihisi ule utajiri wa Mungu kwenye maisha yako. Ukitembea, unatembea kama unajua mtoto wa rais leo. Kama hapa kwetu kuna mtoto wa rais anasemwa semwa kwenye vyombo vya habari. Wewe unafikiri hata ana mawazo? Wangapi mnajua watoto wa rais wanalindwa? Yaani mimi hapa ningekuwa rais wa Tanzania, yani ni kesho kutwa tu nikichaguliwa kuwa mimi na walinzi wale unaowajua wa rais, mke wangu ana walinzi na msafara. Da, ilikuwa shida wakati mama Salma Kikwete mume wake ni tajiri, ni rais. Yaani alikuwa akienda tu Mwananyamala kununua mchicha na magari na msafara na barabara zinafungwa. Yaani akina Bundawa, akina Delight hawa, yani uko unataka tu kwenda kule chuoni pale, ukifika tu pale mkuu wa chuo mwenyewe anajua mtoto wa rais yuko hapa. Yaani gari yako ikifika na una bodyguard wa kike. Yaani unaenda chuo na una bodyguard wa kike, wakati unasoma na bodyguard wako amekaa hapo pembeni na bastola na kulinda. Mnajua nyewe hamnaga hizi picha, ndio maana mnakaka. Wangapi mnajua mtoto wa rais sasa hivi? Yaani mimi ningekuwa ni rais wa Tanzania, watoto mpaka Purity tunayekaa naye hapo angekuwa na mlinzi wake na gari yake. Mnaelewa? Wangapi mnaelewa haya maneno? Hey, analindwa. Maana mkitaka kumdhuru rais, mkimkosa mnarudhuru watoto wake. Na ukiua mtoto wangu saa hizi. Ndio maana huwezi kukutana na mtoto wa rais kirahisi rahisi hivi. Wangapi hapa ni watoto wa mfalme wa wafalme, Mungu wa mbinguni? Wangapi hapa ni watoto wa mfalme? Do you feel that? Unajisikia hivyo moyoni unapotembea? Au unajihisi kama mbwa mfu, marehemu mtarajiwa ambaye hajapatiwa mazishi ameanza kunuka? Kanuni za mafanikio katika Mungu. Utajiri hauanzi na vitu, utajiri unaanza na fikra. Andika, utajiri hauanzi na vitu, utajiri unaanza na fikra. Ili ufanikiwe katika Mungu, unahitaji uelewe utendaji mkuu, uelewe utendaji kazi katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, andika ulimwengu wa watu. Nitaongea very rough, very quick. Ulimwengu wa watu. Sphere of men. Ulimwengu wa watu. Elewa unafanyaje kazi. Eneo la pili ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unafanyaje kazi? Haya ni maeneo ambayo lazima uyaelewe. Na eneo la tatu ni ulimwengu wa Mungu au wa kiungu. Maana watu wengine wanafikiri labda ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wa Mungu. Ulimwengu wa roho, hata mapepo yanakaa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaelewa tu how things happen in the spirit. Lakini pia unaelewa namna gani Baba anafanya kazi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa haya maeneo makubwa matatu, leo nitazungumza kidogo kwenye kitu ambacho wapendwa wengi wamekidharau, ulimwengu wa watu. Kanuni zinazotawala ulimwengu wa watu. Nitaongea kanuni zinazotawala ulimwengu wa watu. Kanuni namba 1 inaitwa matendo mema. Nilikwambia na notes nyingi, kwa hiyo nenda pamoja na mimi taratibu. Matendo mema. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa watu na ulimwengu wa nini? Wa Mungu. Sasa tutazungumza tu leo kwa kuwa wale wa Moria mtaendelea kupata, tutaendelea kujifunza hivi vitu vingine. Lakini ulimwengu wa watu unatawaliwa. Ili ufanikiwe kwenye ulimwengu wa watu, lazima uelewe kanuni ya matendo mema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Luka mlango wa 6 mstari wa 38. Sasa tunaanza kwenda kilindini. Luka mlango wa 6 mstari wa 38. Nazungumza habari ya ulimwengu wa watu ambao unatawaliwa na matendo mema. Matendo mema ndiyo yanayotawala ulimwengu wa watu. Amen. Anasema basi weni na huruma kama baba yenu. 38. Nilianza 36 lakini ngoja niendelee. Basi kama baba yenu alivyo na huruma, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Mstari wa 38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika. Kanuni inayotawala ulimwengu wa watu ni kanuni ya matendo mema. Anasema katika Luka, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Na huyu anayesema haya maneno ni Yesu Kristo. Kwenye Biblia ya Kiingereza hapa maneno haya yameandikwa kwa wino mwekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Give and it shall be given unto you, the good measure. Yani kipimo kizuri cha kile ulichotoa, na kushindiliwa na kusukwasukwa na kujaa na kumwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema amina. Ili utendewe mema unayoyahitaji, lazima uyapande kwenye maisha ya watu. Ili utendewe mema unayoyahitaji, ni lazima wewe uyapande kwenye maisha ya watu. Nitakushangaza sana leo. Kuna kitu nitakushangaza sana leo ambacho mara nyingi watu tunafikiria matendo mema yanafanywa na Mungu kupitia sisi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Adui, amen. Jamani, Bwana asifiwe. Adui hufanya vita na mioyo yetu ili tusifanye mema, ili tusipokee mema. Adui hufanya vita na mioyo ili sisi tusitende mema, kusudi tusipokee mema. Mtu yeyote ambaye hawezi kutenda mema, ulimwengu wa kanuni ya ulimwengu wa roho haiwezi kumruhusu kupokea mema. Niongee kidogo tu habari ya ulimwengu wa roho. Mambo yote tunayoyaona katika ulimwengu wa mwili yanatoka katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho ni akiba, ni benki, ni store ya mambo yanayotokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unayezalisha mambo, alafu yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili yanafanyika, yanarudi kwenye ulimwengu wa roho, yana pile, yanaongezeka. The way yana pile on ndivyo the way na wewe huku kwenye ulimwengu wa mwili mambo yanaendelea kutokea. Sasa kama hautakuwa unatenda mema, ili utendewe mema lazima kuwepo na uwema uliowahi kufanywa na wewe. Tumezungumza habari ya Mordekai na habari ya mfalme. Sikiliza, hivi ni kitu gani mfalme angekumbuka kilichofanywa na Mordekai ili Mordekai apate favor kwa mfalme? Ilihitajika kuna siku Mordekai alifanya jambo, na lilipokumbukwa jambo lake jema, katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 unazungumza habari ya mtu anayeitwa Kornelio. Ukisoma mlango wote wa 10 unamwelezea Kornelio ambaye alikuwa yeye, jamani Bwana asifiwe sana, alikuwa ni mtawala wa Kirumi ambaye alitenda mema. Biblia inasema sasa, sikiliza Kornelio, sadaka zako na dua zako, yani matendo yako mema. Kuna watu walimshuhudia Kornelio, aliwajengea nyumba, aliwanunulia vitu. Haya mambo yote yamefika mbele za Bwana. Hebu niwaulizeni swali moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamewahi kumpa Mungu sadaka? Wangapi wamewahi kutoa sadaka kwa Mungu? Fanya mkono namna hii. Okay. Ulipotoa sadaka kwa Mungu, ulimpa Mungu, ulimpa mwanadamu? Wangapi mnajua hata sadaka anazopokea Mungu huwa zinaenda kwa watu? Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahesabu vitu walivyopewa watu. Sikia nikwambie, nikawa namfundisha mtu mmoja, ili wewe ufanikiwe, haijalishi chochote unachokitoa kwenye himaya yako kikaenda kwenye mikono ya mtu mwingine. Na nilikuwa nakiwaza hiki jana, kuna kagari ambako tumeagiza na yamkini kakaja, Nilipokuwa natafakari, mtu mmoja akaniambia, Bishop, weka hii gari kwenye exemption. Nikaanza kuwaza kwa habari ya kutafuta msamaha wa kodi ili rais anisamee kodi kama askofu niendeshe ile gari. Lakini nilipokuwa ninaendelea kutafakari nifanye huo mchakato, Roho Mtakatifu akaniambia, sikiliza, pesa unayoitoa serikalini ni kodi. Ukilipa hiyo gari na kodi kama milioni 20 na kitu. Ile pesa unayoitoa kwenye serikali ndiyo inaenda kulipa mishahara ya walimu. Akasema hiki kiko kwenye uwezo wenu. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba msaada wa kitu usichokiweza. Sijasikika kama nimeeleweka. Aya, hii ni mambo yangu ya juzi. Unaomba msaada kwa kitu usichokiweza, lakini uwezo wa kulipa kodi ya aka kagari kadogo unako. Elibariki Mmbando, una uwezo wa kutoa milioni 20 iende serikalini ilipe walimu wangapi? Maana walimu, mshahara wa mwalimu wa chini ni 500,000. Kwa hiyo milioni 20 ni mishahara ya walimu wangapi? Unajua, nilijisikia raha. Akasema omba msamaha wa kodi kwa rais ambao wewe huwezi kulipa. Unaonaje wewe? Kumbe mimi ni tajiri. Mpigie Yesu makofi mazuri kama anaweza kuipa serikali milioni 20. Unajua hiki ni kipimo cha Roho Mtakatifu, sio kipimo changu. Ni kipimo cha Roho Mtakatifu. Nikamwambia Bwana, mimi sina hela Bwana, hata ile ni unajua tunaponungunika mbele za Bwana. Bwana niruhusu Roho Mtakatifu. Una uwezo. Unajua mtu anaitwa nani? Gideon aliambiwa nenda kawapiga wa Amaleki. Akasema mimi, akasema wewe una uwezo nenda. Sema sina nguvu. Akasema uwezo huo huo ulionao, hali hiyo hiyo ulionayo, namna unavyojisikia mnyonge, huo unyonge ulionao mbele za adui zako ni nguvu, ni uwezo mkubwa. Adui zako wasikutishe kwa chochote. Unaweza ukajihisi wewe ni dhaifu, lakini huo udhaifu unaosikia adui yako anaona una nguvu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Aliye dhaifu asubuhi ya leo aseme nina nguvu katika Bwana. Sio unajua nikaanza kujisikia tajiri. Nikaanza kusema Baba, sasa leta hiyo hela Bwana. Ili na mimi nilipe wafanyakazi wa serikali mshahara. Yaani walimu 40 naenda kuwalipa mshahara kwa mwezi mmoja. Walimu 40. Walimu wa serikali wangapi? 40. 1 2 40 40 nalipa mshahara. Unajua kuna watu wanakaa hapa kazi yao ni kutukana tu. Unatukana tu watu. Unatukana. Hapa Nsia ni mfanyakazi wa serikali. Huyu Mama Derrick ni mfanyakazi wa serikali. Ukimwona amependeza hivyo amepiga nini shai na nini, ni mfanyakazi wa serikali. Atasema mume wangu ananitunza na mume wake ni mfanyakazi wa serikali. Sasa serikali itapata wapi hela ya kuwapa hawa watu wapendeze kama wewe na mimi hatulipi kodi? Nikuulize, unafanyaga kazi gani wewe inayoingizia serikali kodi? Kuuza mandazi, una receipt ya tin, una tin number. Mguse mwenzako hivi, unajua sasa hawa wananiangalia vibaya, ngoja niongee na wao. Fanya hivi. Mguse dila huyo, mwambie wewe unauza mandazi na mahindi ya kuchoma, unalipa na unalipa wewe. Hiyo hata serikali imesamehe kodi. Sasa wafanyakazi, fanya kazi, muombe Mungu mwaka huu kwa jina la Bwana akupe kazi ambayo itakuwa inaipatia serikali kodi. Nataka kusikia amina. Nataka kusikia amina. Kama kuna watu wamenisikia waseme amina yenye afya. Kama kuna watu wana amani, wanatamani kubarikiwa waseme amina yenye afya. Fanya kazi itakayolipa kodi na unalipa kodi kwa furaha. Kulipa kodi ni kutoa sadaka. Unaipa serikali sadaka. Unaipa serikali vitu. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiwango kile kile cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Sasa watu wengi wanatafuta any means ya kutokulipa kodi. Okay, tuendelee mbele kidogo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Matendo mema husukumwa na maamuzi. Matendo mema husukumwa na maamuzi. Matendo mema husukumwa na maamuzi. Nguvu ya maamuzi ukaa moyoni. Andika hiyo point. Nguvu ya maamuzi yako ya kutenda mema ukaa moyoni.
Kitu nachowaambia watu wa Mungu, hakunaga kitu kigumu kama kutenda mema. Hey. Hey. Kutenda mema. Uchukue chakula chako umpe mtoto wa mwenzako ana njaa. Kuna watu kutenda mema kwao ndio kama kutenda dhambi. Ni watakatifu, lakini kutenda mema kwao ni mbaya kama kutenda dhambi. Sijaeleweka, nifanye vizuri. Ni watakatifu, hebu sema ni watakatifu. Yaani ni watu waungwana, wema, hawana chochote, dhambi washiki na dhambi yoyote. Sio walevi, sio wazinzi, sio nini. Au, yani, lakini kuchukua kitu chake akupe, utakufa. Umkope usilipe, utakufa. Umwazime kitu chake kiharibike mikononi mwako, utalipa. Mpishane kidogo tu, utaelewa. Yaani kwake kutenda mema ni ngumu kama kutenda dhambi. Sijaeleweka. Wangapi wameelewa sentensi yangu? Yaani ni watakatifu wa matendo ya kawaida, ni wacha Mungu kwa kweli, ni rima mashanda ramakanda ramama, lakini kukutendea wema kuliko mtoto wako ale kwake ashibe. Umchukue mtoto wako mwambie, mimi unajua ninakaa kule Sombetini na wewe unakaa hapa Sokoni Wani au unakaa kule Uswahilini. Naomba huyu mtoto wangu awe anakaa kwako Jumatatu mpaka Ijumaa ili kusafiri kwenda shuleni iwe rahisi. Na ana mtoto wa rika yake anasoma hiyo shule. Patachimbika. Ataanza, unajua kwanza mume wangu unajua hapendi wageni. Utaendelea na sentensi. Unakaa Arusha, mtoto wa dada yako amepangiwa hapa. Shemeji yako amepangiwa Dar es Salaam na wewe uko Dar es Salaam. Kufungua mlango shemeji aje akae hapo nyumbani tu. Na akija siku mbili tayari ugomvi. Yaani mimi hapa na magomvi mengi ya watu na wazazi. Halo? Kuna watu kutenda mema ni ngumu kwao kama kutenda dhambi. Sasa umeelewa eh? Yaani kuliko amsaidie mtoto wa shemeji yake alipe ada ya mtoto mwingine, amlipie mdogo wake chochote. Nguvu ya maamuzi hukaa moyoni. Anasema maana linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Mithali 4:23. Maana huko ndiko zinakotoka nini? Chemichemi za uzima. Matendo mema yanazaliwa moyoni. Mtu anapokutendea wema ameamua moyoni. Sema amina. Watu wengi sana wanafikiria matendo mema yanatendwa na Mungu. Mungu aliyatengeneza matendo mema alafu akayaweka tangu milele. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10. Mungu hawezi kukusaidia kutenda mema. Hiyo sentensi andika, tutasoma hilo andiko baadaye. Na wale wanaoandika notes, andika sentensi hii. Mungu hatakusaidia kutenda mema na kamwe hatawahi kukusaidia kutenda mema. Kuna watu wanaomba Mungu nisaidie jamani, Mungu wangu nisaidie. Alafu usipotenda mema unahisi kama Mungu hajakusaidia. Mungu hatawahi kukusaidia kutenda mema. Matendo mema yataamuliwa na maamuzi ya moyo wako. Mungu hatakusaidia. Nisikilize vizuri. Mungu akikusaidia kutenda mema wewe na asipomsaidia mwingine kutenda mema, basi Mungu amekuwa mbaya na hana mamlaka ya kuhukumu wengine. Tumeelewana pamoja? Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10 anazungumza habari ya matendo mema yaliyotengenezwa na Mungu tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa, ili sisi tupate kutembea katika hayo. Mungu aliyatengeneza matendo mema akayaacha. Anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi tu kazi ya mikono yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema, ambayo hayo matendo mema tokea awali Mungu aliyatengeneza akayaweka mahali ili sisi tupate kuenenda katika hayo. Kwa hiyo boss, kutoa, kusaidia, kufanya mambo mema kulitengenezwa na Mungu, alafu Mungu akayaweka hapo wewe upate kuyatenda. Anasema ili sisi tupate kuenenda, sio yeye Mungu atusaidie kutenda. Mnanisikia vizuri? Kanisa la Mungu, mnanisikia vizuri? Au ukifundisha haya mambo watu wanachoka kabisa. Yaani hapa sasa hivi ni kama watu wamekula ngararumo. Halo, wangapi wanataka wapate kaupenyo mwaka huu waende hatua ya juu kidogo angalau, yani Mungu awabadilishie status. Sikiliza. Vita tulionayo sio shetani hajagi kukuzuia wewe kupata hela. Shetani anakuzuia wewe kutenda mema. Kwa sababu ukitenda mema tu automatically mema yatakufuata. Anasema ndipo hayo mema yatakapo nijia kujia mimi nataka nimjue sana. Kumjua sana Mungu ni kujua the operational system of God. Kujua ufalme wa Mungu unafanyaje kazi. Hili jambo limenishangaza sana. Yaani leo nimeshangaa eti kwamba Mungu anisaidie mimi kutenda mema kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia sihusiki. Nikihusika kwako William kwamba mimi Mungu nikusaidie wewe kutenda mema, alafu huyu Baba Alpha Mzee Abdueli nisimsaidie kutenda mema, ninawezaje nikawahukumu wakati wewe nimekusaidia, huyu sijamsaidia? Nazungumza kwa habari ya wana wa Mungu. Hebu sema wana wa Mungu. Wangapi hapa wote ni wana wa Mungu? Nazungumza kwa habari ya wana wa Mungu. Wana wa dunia achana nao, Mungu hana habari nao. Wana wa Mungu kanisani, ili Mungu akufanikishe anaangalia. Wewe fikiria, kulikuwa na Kaini na Abili wako hapa. Mungu anamfuata Kaini, anamwambia Kaini, mwanangu, kwani ukitenda vyema hautapata kibali? Abili ametenda vyema tayari. Abili amemaliza kutenda mema, anasubiri kibali, akapata kibali na sadaka yake ikapata kibali. Kaini hajafanya vyema, Mungu hajamwacha na hajamsaidia. Hebu sema, kama Mungu hakumsaidia Abili, Kaini hata kusaidia na wewe. Unajua sasa hivi tuna picha mbaya sana ya Kaini, lakini hebu turudi pale mwanzo kabla Kaini hajaua. Alikuwa mbaya? Unajua tu wewe ni Kaini, wewe utaniua, wewe ni Kaini kabisa. Kaini ndiyo, turudi kabla Kaini hajawa Kaini unayemjua. Kwa hiyo alikuwa mwema, alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa mtu mzuri, lakini akaufanya moyo wake. Alafu sikiliza, hivi wewe ungekuwa Kaini, wewe umeshaua, alafu Mungu anakuuliza, ndugu yangu, mwanangu, mwanangu, oh Kaini, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Wewe unajua kabisa Mungu anajua kila kitu. Wewe ungemjibuje Mungu? Mimi ningemnyoshea maneno tu, bwana, mimi Mungu yule dogo amenizingua nikaua. Maana najua si anajua. Lakini unaona jibu la Kaini, anasemaje? Uliniweka mimi kuwa mlinzi wa Kaini. Uliniweka, hata ungekuwa, mnajua Mungu ni mzuri. Mimi ningekuwa Mungu, Kaini hata asingeandikwa kwenye Biblia. Ningemfuta saa hiyo hiyo. Ningefanya, lakini Mungu nampenda Ambweni, alisema natamani kuwa kama Bwana, mtu mwema sana. Umeishi na wakaidi, umeishi yani na Nebukadnezar, eh? Umeishi na Kaini, mnazungumza, Mungu akaendelea kuwa mnyenyekevu, hamna shida Kaini. Ah, sasa okay, mbona nasikia damu ya ndugu yako inanililia? Ah, we achana mimi. We achana mimi bwana. Kaini akachonga akaishia zake. Mungu ambia wewe sikiliza. Wewe hii ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Laana zilipokuwa kubwa, bado Kaini alitubu. I say, papa, huyu Mungu wetu ni mzuri. Fikiria, baada ya kuambiwa laana, Kaini nikaona hii mzee. Naamini alikuwa Kaini ni kijana. Dingi, hebu sikia dingi. Dingi akasimama. Hey, unasemaje Kaini? Sema, hii laana kubwa sana. Yoyote atakayeniona atafanya nini?
Ataniua. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa kulikuwa hakuna toba, Kaini hata aseme basi nisamee. Hivi ungekuwa Mungu amekusikiliza, umemwambia yote atakayeniona ataniua, bado umwambie Baba nisamee. Uasi na ulaaniwe kwa jina la Bwana. Nasema uasi na ulaaniwe kwa jina la Bwana. Usiwahi kugusa moyo wako kwa jina la Bwana. Roho ya uasi ilaaniwe kwa jina la Yesu. Nilikuambia uasi haufungui mlango wa toba. Mtu akitenda dhambi anatubu. Yaani wewe usizumbuke na wenye dhambi, wanaotenda dhambi. Yaani watu wanasema kwa Bwana wake mtu anaanguka mara 7 70 na Bwana anamsamehe. Mtu akiasi, nilikwambia mtu anaweza akaasi na hajatenda dhambi hata hii moja, lakini ameshaasi. Kaini alishamuasi Mungu. Uasi hauna mlango wa toba. Wewe fikiria mazungumzo. Unajua tunafikiri ilikuwa dakika moja. Sasa Mungu akaangalia rehema zangu zipite wapi. Huyu jamaa ametenda dhambi, nimemwambia asikii, ameua asikii, namwambia asikii, nimemlaani, anaona sasa ile laana imekuwa kubwa sana, lakini haongei chochote, anachoogopa ni kuuawa tu. Kaini aliogopa kufanya nini? Kuuawa. Naye Mungu akaondoa hicho kifo. Biblia inasema akampiga alama ili yeyote atakayemuona asifanye nini? Asimuue. Kwa hiyo jamaa liliishi maisha marefu lakini ya matatizo. Lilijifia lenyewe kama Sauli. Lakini matatizo na matatizo na matatizo. Nani anaelewa hapa aseme amina? Wangapi hili somo linawaelea? Amen. Mungu hatusaidii kufanya mema. Mungu anatupa fursa ya kufanya mema. Anakuletea fursa ya kufanya mema. Yaani mimi Mungu amenishangaza eti kama Mungu anataka mimi nilipe kodi ili niwe sehemu ya kuisaidia serikali yangu. Kwa mimi natafuta milioni 20 ili serikali ilipe wafanyakazi mshahara. Na sasa serikali inahitaji pesa kwa sababu inaanza kuuza mpaka dhahabu ya nchi. Na wewe lipa kodi. Sema amina kama unasikia. Kinachomsaidia mtu ni nini? Chake. Acha dhahabu iwasaidie. Kuna watu hanielewi hapa. Kama unanielewa sema amina yenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Labda niende mbele kidogo. Shetani, amen. Shetani hutumia uongo na hofu kutuzuia sisi kutenda mema. Shetani anatumia uongo na hofu kutuzuia sisi kutenda mema. Kwenye uongo shetani anashawishi. Anakwambia hamna, huyo mtu hata ukimsaidia hatafanya, hataenda. Huyo mtoto hata ukimsomesha hatafaulu. Huyo jirani hata ukimpa ataenda kukulogea. Anakuongelesha uongo. Alafu kwenye hofu shetani anakutisha, ukitoa utafilisika. Ukimsaidia huyo mtoto utafilisika. Halo? Na usifikirie anamtumia shetani atakuja kwako aseme mimi shetani. Anatumia hata mama yako kukutisha. Siku moja mimi pale kwangu tunakaa na watoto wengi sana. Sasa nikawa nimemkaribisha mtumishi wa Mungu mmoja, mchungaji, askofu kutoka Kenya. Akaja pale askofu, lakini askofu alipolala pale, alipoamka asubuhi akahisi kama ameamkia shuleni. Watoto, hebu fikiria unaamka kwenye nyumba mko 22. Tulipokuja mezani pale, meza yangu ya chakula ina viti 8 vimejaa, kuna benchi la watu 5 limejaa, sebuleni kuna viti vya watu 12 vimejaa, alafu kuna wengine wako bafuni wanaoga, wengine wako chooni wanapunguza uzito, wengine nani. Akaniita chemba, akaniambia Bishop, nakushauri. Nakushauri. Hutafanikiwa. Punguza hawa watu. Shetani anatumia uongo kwa kushawishi na anatumia vitisho. Anasema fikiria hawa watu 20 wakienda chooni tu wao. Yaani mtu tu ajisaidie tu haja moja tu kwa siku, akiflash maji ni unit ngapi? Kila mmoja akipasi ale mandazi mawili mawili. Kule kwangu sisi wakati mwingine tunanunua mkate Na nini? Yaani kwenye maduka ya jumla. Watoto wangu wanajua hiyo ngoma. Kuku hatununui mmoja ili tule kila mtu ale sio kipapatio tu, kipande kidogo kidogo, kuku watatu ndio wanatutosha. Sasa kwa hiyo alikuwa na ukweli, lakini alitumia nini? Hofu. Nikamwamini, nikaanza kuweka mkakati wa namna ya kupunguza watu. Kanuni ya kufanikiwa katika Mungu inakutegemea wewe unaweka nini. Asubuhi yake, kesho yake napigiwa simu na mtu mmoja ananiambia, baba samahani, kwako gari inafika? Nikamwambia ndiyo. Akasema basi nimevuna mahindi kidogo, naomba nimpe kijana akuletee. Nikasema asante sana. Akakata simu. Kidogo akapiga simu ya pili, samahani Bishop, nikuulize, na sio mshirika wangu wala sio Mpentekoste. Halo. Akaniambia samahani kidogo, naomba nikuulize, gari lori linafika? Nikamwambia unasema? Anasema lori linafika? Nikamwambia pale nyumbani pana korongo hivi, palikuwa ndio chanzo cha kuweka kalavati pale kwangu ili gari kubwa iwe inapita. Sasa hivi lori linafika. Nikamwambia basi ngoja nimpe dereva namba ya vijana wa kanisani, sikuwepo. Piga simu huku kanisani haraka haraka, lori likaja hapa. Akaniambia tafuta na vijana wa nini wa kupakua mahindi, gunia za kutosha. Nikaletewa mahindi magunia sijui 17 na maharage, nikaletewa na ngano. Zilikaa hapo mwaka na nusu hapo. Ndio chanzo cha kutengeneza hilo libomba unaliona hilo lisailo la mahindi. Ndio maana nimekuambia hela ina ushawishi. Usidanganywe. Wewe tajiri hata uwe na dini gani, lakini ukishakuwa na hela serikali inakusikiliza. Yesu asifiwe sana. Sasa jana tena napigiwa simu, nakuta miss call 8. Nikapiga, samani wewe nani? Sana Bishop, nijua utanirudia tu. Nimepewa maagizo na bosi wangu nikuletee mahindi na maharage. Gari inakuja hapo, itakuja mahindi gunia 20 na maharage gunia. Wewe unajua bei ya gunia la maharage? Lakini kanuni ni wale watu 23. Wewe unafikiri Mungu ana supply wapi? Kama una uwezo wa kumpa mtu chakula, Mungu akuletee chakula, upeleke wapi? Wapeni watu vitu nanyi nini mtapewa. Kiwango hicho hicho mlichotoa kitasukwasukwa, kitashindiliwa shindiliwa, kitamwagika. Wewe nenda mlimani sakila kuomba. Mimi najua waombaji wengi ndio maskini wanaoongoza dunia. Waombaji wasiofuata. Yaani mtu anateremka kule akiwa hata alipanda na ndizi yake ya kufungua, ukimuomba tugawane anakuambia wewe Roho Mtakatifu aliniambia hii moja inanitosha mimi. Roho Mtakatifu alitoa maelekezo. Yaani maelekezo ya Roho Mtakatifu yako mpaka kwenye chakula na maji na mboga na ugali na nini. Yaani Roho Mtakatifu anatoa instruction. Wewe unafikiri Roho Mtakatifu ni mpuuzi kiwango hicho? Kuna vitu viko kwenye uwezo wa kibinadamu. Chakula viko kwenye uwezo. Biblia inasema chakula na tumbo vinafanya kazi pamoja. Na vyote, chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya nini? Ya chakula. Na ndio maana hata ukienda popote ukuta chakula usiulize ulize, piga menu. Kuna watu hawataki tena hapo. Unataka mafanikio, maisha yaliyonyooka, jifunze kutenda nini? Wewe ni hakimu wa hatua za maisha yako mwenyewe. You are a judge. Na kupeleka kwenye kitu, nataka kumaliza. You are a judge of your life. Wewe ni hakimu wa maisha yako mwenyewe. Hatua zako unazihukumu mwenyewe. Kuna nafasi unataka Mungu akupe ofisini, judge. Count it down. Angalia kama ukiwa bosi, yale ambayo unafanyiwa na bosi aliyoko madarakani leo, utayafanya kwa wenzako. Hebu nikupe mambo machache hapa ya kupima. Jambo la kwanza, omba Mungu akupe moyo ulio wazi, transparently. Yaani omba Mungu, ngoja naomba. Omba Mungu juu ya moyo. Omba Mungu juu ya moyo wako uwe wazi. Nimeandika Kiingereza kwenye notebook yangu, transparently. Yani just Your heart. Yani go before the Lord transparently. Nenda mbele za Mungu ukiwa na moyo ulio, yani kama we ni mwizi wa kuku, sema Mungu, mimi ni mwizi wa kuku. Kama ni mwizi, ni kikojozi za Mungu, mimi huwa ni kikojozi. Unajua kuna vitu ambavyo hatutaki kuwa na moyo wa kusema. Unajua kuna watu hapa ni wachoyo. Yaani ukitaka kutoa kitu moyo unauma mpaka maini yanatetemeka. Yaani kuna ukitaka kutoa mpaka una nishikeni jamani, nifungeni kamba. Unajua kuna watu wananiambia Bishop wewe ni mtu mzuri sana. Uongo. Nililelewa na bibi mchoyo. Mnakaa hapo mnapika mboga. Sijui kama nye kule Singida ama Majosaya, sijui kama hii ipo. Jiko liko pembeni ya kitanda. Ukisikia odi, bibi anachukua mboga anapeleka chini ya uvungu, rrr, alafu anashusha blanketi chini chap. Anasema nyiha lukerie. Tuko hapa tu. Hatujala, tuna wiki ya pili. Sijui tunaishi. Hiyo ni bibi huyo. Tuna wiki ya pili mwanangu. Sasa mnakulaga ni bibi, tunachoma choma tu sowe, haya magimbi magimbi na maji. Ni karibu tunakaribia kufa. Huyo mtu anaongea, bibi anamuomba, anatoa kama ni 500 ni 1000, anaweka pale, anasema anaondoka. Akiondoka, anasema lekana nenge telawa rumu, achana lilo shetani la shetani. Linakuja kwa watu mchana, licha na kwa wandu chingoto loko, yani linakuja kwa watu mchana tukawa tunapika chakula, achana hilo ingetelawa rumu, yani shetani la shetani. Nashangaa kanachomolewa kuku pale. Alafu unaambiwa richane pomdenyi, kimbilia huko shambani, ukale chakula kule shambani. Maana inaweza huyo akatokea akipiga reverse asikutane na wewe hapo. Oh, Elibariki ni mtu mzuri wapi bwana? Yaani nimejifunza. Yaani mimi nilikuwa nikitoa kitu natetemeka. Nalia. Kuna mtoto wangu anaitwa Charity, mnamjua. Akiwa mdogo alikuwa anakomeshwa sana na Bright. Na Bright sio mtu mzuri, ni mtu mbadi yule. Bright ana utani mwingi sana. Sasa anakuja anamuomba Charity, amepewa kitu chake. Aidha ni pipi, ni nyama, ni chochote. Charity alizaliwa wakati sisi ndio tunaanza kufanikiwa. Na babu yake akamuita mfalme. Kwa hiyo alikuwa akilia tu, mpeni mfalme anachotaka. Sasa Bright anasubiri, mmeshampa, mmeenda anamfuata. Ah, cha bicha bwana, cha mwaya, nina nini Charity. Charity anachukua anafanya nini? Anamvunjia. Anampa. Bunda mwenyewe alizaliwa mchoyo. Huyo. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Pastor Njiku. Njiku alikuwa rafiki yake kipenzi. Yaani akifika tu amemletea pipi nini. Siku hiyo Bright huyu Hamad Njiku amemuwahi anakunywa soda. Bright alipoombwa soda akamwangalia Njiku akakosa la kusema huyu ni best. Nawaambia kiwango cha uchoyo sio kitu kinaondoka. Uchoyo ni roho na lazima uikemee kwa jina la Bwana. Nasema uchoyo ni roho, lazima uikemee kwa jina la Yesu. Niliombea watoto wangu. Yani na mimi kila siku nikiamka natajaga watoto kama vile na, yani baba muombe, namuombea. Nikianza kutaja nataja kama vile yani hata kama nimesahau na maombi siwezi sahau majina ya watoto. Nilijifunza nini? Bright alimwambia pastor, ingiza tu Panta, alimwambia panta, ingiza tu kidole ulambe. Huo ni uchoyo wa kiwango cha lami. Wewe hivi unafikiri watoto wetu wanapata wapi uchoyo? Wanazaliwa nao. Njiku akaangalia akacheka. Maana yeye alikuwa analeta, yani kila akija pale walikuwa ni marafiki na Njiku. Njiku hapo alikuwa hajaoa, yeye akija nyumbani ndio anabeba mtoto anaenda. Lakini aliambiwa sikio, we bro, weka kidole hivi. Sasa alizaliwa mtu anaitwa Delight.
Akiwa mdogo, ukimpa kitu anakula na pipi, anakula na karatasi. Yaani ukimpa ili asiombwe, alisha meza. Unajua? Sasa nikikupa mmoja mmoja tabia za watoto wote. Naona mama anavyocheka, maana nimemkumbusha, ajui kama alikuwa anajua. Nikaanza kuomba Mungu tufanyeje? Charity ukishampa anammegea kaka yake hivi, imebaki ana memega tu kwenye biskuti nzima. Anaweka chini, anaanza kulia kama ameuawa. Alafu unarudi haraka haraka. Nini Charity? Nye, nini Bright? Huyu nakamata Bright narudisha hapo. Nini? Bright amekula biskuti yangu. We Bright nini? Sasa nilimuomba baba akanipa. Alikuomba? Ulimpa? Nilimgea mwenyewe. Sasa unalia nini? Uchoyo. Kiwango cha ndege sio kiwango cha lami hicho. Roho ya uchoyo ilaaniwe kwa jina la Bwana. Inua mkono wako sema na ilaani roho ya uchoyo kwa jina la Bwana kwenye maisha yangu, kwenye kizazi changu. Na ilaani, sema na ilaani roho ya uchoyo katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yangu, achia moyo wangu, achia fahamu zangu, achia uzao wangu, achia hatua zangu, achia kinywa changu, achia mawazo yangu, achia mikono yangu, achia miguu yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Nikaanza kuomba. Ndio Mungu akanifundisha, si shida. Kumbuka bibi yako alikuwa anaficha nini? Na ngoja niwaambieni. Sasa nikiongea hivi, hamna ndugu yangu hapa. Ndugu zangu wote waliobakia ni wachoyo. Yaani nikitafsiri mmoja mmoja. Nina kaka yangu pale nyumbani, wale wamekuja wamemkuta. Alikuja siku moja akafika akakuta watu wanakula, hao watu 20 wanakula ugali. Akasema, samahani ndugu yangu, mimi naitwa Robert Mmbando, huyu anaitwa Bright Mmbando, Delight Mmbando, huyu anaitwa Neema Mangoi, mdogo wake na mama Bishop. Wewe ndugu yangu unaitwa nani? Na unakula chakula hapa kwa niaba ya nani? Wewe hapa mimi ni Mmbando. Wewe ni ukoo gani bwana? Uchoyo kiwango cha ndege. Na hajabadilika mpaka leo, yuko pale nyumbani. Yaani akija, na mimi siku hizi nimekumkomesha, wageni wakija namuweka hapo mbele, alafu tunakula naye. Hata jana mtumishi wa Mungu tulikula naye pale. Anaona vile wageni wanakula kuku, wanakula nini, anaangalia. Anatuliza. Hivi nyie pastor, mgeni akija hapa mmenunua kuku, mkiendaga kwao wananunulia kuku, wananunulia kuku, mnashinda tu mnasaidia watu. Uchoyo. Wangapi mnajua Mungu anakupimia kiwango unachotoa? Kama kuna mtu Roho Mtakatifu anamsaidia, anakupimia kiwango unachotoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba moyo wa uwazi. Sasa hatutasoma maandiko kwa ajili ya muda. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 13. Andika tu. Dogo, asante sana. Leta na mkono kwa jina la Bwana. Na kizazi chako hakitakuwa mchoyo kwa jina la Yesu. Jana alinipa na hela ya kula huyu dogo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Watoto wangu siku hizi they are great giver. Watoto wangu ni watoaji wa kutisha. Nina jembe linaitwa Eric Mmbando. Ukitaka kuzimia na Eric awe na hela, mkutane chakulani. Ananunua chakula mpaka anasema mtoto wangu atafilisika. Sasa mkute bila ana njaa, anabunda ana njaa, alafu Eric ana hela. Wanakula kumaliza, sio kula kunini. Lakini uliza tabia ya Eric. Halo? Yaani Eric ulikuwa ukitokea nyumbani hivi, amerudi kwa mama yake, anajificha nyuma mama yake. Mama yake akienda hivi na yeye yuko hapo. Roho ukiivunja inakuacha. Kuna watu ukimsaidia mtu ikikuuma, hiyo sadaka imeenda. Wangapi mnajua unaweza ukatoa kama alivyotoa Bright hivi, lakini akabaki na hela yake, lakini mimi nimeshapokea.
Sijaongea na mtu. Wangapi mnajua unaweza kutoa sadaka ikabaki na wewe? Unatoa gauni alafu unabaki anavaa mwingine lakini la kwako. Kwa hiyo niweke hii hapa hata kama hujatoa shauri yako. Kutoa. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, pima unavyotaka kutendewa utawatendea wengine. Kama kuna kitu unataka kutendewa na Mungu, kipime, kiweke kwenye mizani. Utaweza kuwatendea wengine? Mwanangu, unaweza kutenda yale ambayo unayatamani. Wangapi mnajua wewe leo unataka uolewe? Na mimi nakuombea uolewe. Ukiwa mama mkwe, utakubali mtoto wako aoe? Si huko hapa? Wadada oye. Wangapi mnajua mateso ya ndoa nyingi yanatokana na mama wako? Unataka uolewe, wewe uko tayari mwanao aoe? Unataka mume wako awe na wewe saa zote. Mwanao wa kiume unaweza kukubali na yeye awe na mke wake saa zote? Josiah. Josiah awe na mke wake. Usianze kumwambia nilikusomesha, unakumbuka ada zangu? Ada. Pima kama kile ambacho unataka Mungu afanye, kama una uwezo wa kumfanyia mwingine. Inawezekana huna uwezo kwa maana huna cha kufanya, lakini kama ungekuwa na uwezo unaweza kufanya. Usipopima na ukapata jibu kwamba inawezekana, vunjika moyo kwamba unachokitaka hakitawahi kuwa chako. Kanuni ya kiungu inatawala kupata, kutoa, kupokea, kujumlisha. Yale unayotaka kufanyiwa yanaishi kwenye mikono yako na kwenye uwezo wa mikono yako. Mungu hatawahi akulazimishe. Mungu akikulazimisha anakuwa sio wewe umefanya, ni yeye amefanya. Maana Mungu anaweza kulazimisha hata wapagani kutoa. Mimi mara nyingi sana nimepewa hela na watu wasioamini, tena sio pesa kidogo. Lakini wewe ambaye tayari unamjua Mungu una struggle kufanya mambo. Shetani ameishika mikono yetu. Mwaka huu tutafanya kama vile hatuna akili nzuri. Nasema mwaka huu tutafanya kama vile hatuna akili nzuri. Kwenye uwezo ule ule mdogo tulionao, kiasi kile kile kidogo tulichonacho. Ngoja nikwambie, watu wengine ni wachoyo kutoa hata fungu la kumi. Yaani fungu la kumi tu kwa Mungu. Hivi kama ukimnyima Mungu utampa nani? Kama una uwezo wa kumpa Mungu sadaka, unampa nani? Mungu unayemwogopa, Mungu unayemwamini, Mungu unayemtumikia, Mungu unayemngoja, Mungu unayemuomba, huna uwezo wa kumpa sadaka, unafikiri utampa mwanadamu? Pima Waefeso mlango wa 6 mstari wa 9. Jambo la tatu, hiyo ni Waefeso mlango wa 6 mstari wa 9. Pima kama unataka kutenda utatendewa. Jambo la tatu, tubu tabia ya uovu. Matendo ya Mitume 3:19. Tubu tabia ya uovu. Biblia inasema tubuni mkarejee ili mema yapate kuajilia. Kama utapata nyumbani nafasi, tafadhali pitia tena hizo notes kwa sababu ni kwa ajili yako. Matendo ya Mitume 3:19. Jambo la mwisho, kataa kuwa mhanga wa tabia za wazazi waliokutangulia. Jambo la mwisho, kataa. Jambo la kwanza, omba juu ya moyo. Pili, pima. La tatu, tubu. La nne, kataa. Kataa kuwa mhanga wa tabia za wazazi. Wazazi wako, maisha yao. Wengine mlizaliwa na wazazi waliokuwa wachoyo maskini zamani, wakaokoka. Wewe umeokoka baadaye, usifikiri zile dhambi na zile tabia zimeisha. Unaenda kwenye ulimwengu wa roho na una delete. Those are messages. Nikwambia ulimwengu wa roho ni akiba. You stood up na unasema shetani, hutawahi kunishikilia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa. Na jambo langu la mwisho la kuomba hapa, omba msaada wa Mungu ukusaidie kutenda mema. Msaada wa Mungu kukusaidia kutenda mema. Mungu akusaidii kutenda mema, Mungu akutendei mema, anakusaidia kufanya mema. Kwa omba msaada wa Mungu. Biblia inasema Mungu ni msaada wetu. Sasa watu wanatofautisha Mungu kutenda na Mungu kukusaidia. Omba Mungu akusaidie kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 12, naomba ili andiko tulisome tunapomaliza. Ni andiko la msingi sana. Mathayo Mathayo mlango wa 7 mstari wa 12. 7:12 Mathayo anasema hivi: basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Kwa nini nimesema ni muhimu? Ni kwa sababu ya hii statement. These are Jesus' words. Anasema hiyo ni torati, is a Torah, ni sheria na manabii. Na kumbuka tumefungwa, imani yetu imefungwa kwenye torati na imefungwa kwa manabii. Anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa nyinyi? Basi watendeeni watu vitu kama mnavyotaka kutendewa. Hii ni sentensi baada ya, sikiliza hapa mstari wa 7 wa Mathayo anasema ombeni nanyi mtapewa, si ndio? I like this scripture. Hallelujah. Kama mnanisikiliza sema amina. Kama tunafuatana pamoja sema amina. Hebu twende pale mlimani wakati Yesu anaongea haya maneno. Yesu anaongea na wanafunzi wake na anawahubiria, anawaambieni ombeni nanyi mtapewa. Watu wengi wanaamini maombi, lakini hamalizii kwa kusema ombeni. Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Mstari wa 8 anasema kwa maana kila ombaye hupokea. Wa 9 anasema kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanae akimuomba mkate atampa jiwe? Maana yake ukimuomba Mungu hatakupa jiwe, atakupa mkate. Anaenda mstari wa 10 anasema akiomba samaki atampa nyoka? Anasema hapana. Mstari wa 11 anasema basi ikiwa ninyi mnajua kuwapa watu na watoto wenu vipawa vizuri, Baba yenu wa mbinguni atawapa zaidi. Kwa hiyo basi, kama mnataka Baba yenu wa mbinguni awape zaidi, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kutenda mema, anasema Baba yenu atawapa zaidi ikiwa mtawatendea watu mema ambayo ninyi mnataka pia nyie mtendewe. Kwa hiyo unaona kipimo cha kuomba na kupokea kinakwenda kumalizikia kwenye wewe utatenda nini. Watu wanaishiaga ombeni nanyi mtapewa, wanafia mlimani. Wanashindwa kwenda chini kwamba baada ya kuomba watendeni watu mema, kwa maana hakuna ambaye atapokea kitu ambacho hawezi kukifanya kwa mwingine. Ulimwengu wa watu unahitaji mambo, unahitaji matendo mema. Na tuko hapa watu wa Mungu, kila mmoja anajua changamoto alizonazo, sio za mahitaji, bali namna alivyo mvivu. Mimi leo sijatoa ushuhuda wa mtu yeyote. Nimetoa maisha yangu mimi na mke wangu na watoto wangu nyumbani kwangu, na ni experience niliyoishi. Na leo ukifika kule kwangu hakuna mtoto wangu hata mmoja mchoyo. Na kijana, baada ya maombi yale kuna watoto wawili wamezaliwa. Wa mwisho alikuwa ni Charity. Alipozaliwa Comfort na Purity, tulishaomba yale maombi na kutoa sadaka. Ni watoto wa ajabu. Comfort, he is a giver from the beginning. Wale watu ambao wamekaa na Comfort ni mkarimu, ni mtu mwema tangu mdogo. Purity ni mtu mwema. Yaani Purity anapenda iliyopitiliza. Lakini si kitu kinatokea accidentally, ni baada ya maombi. Wale wengine wote wakubwa walikuwa kwenye maisha ya ajabu. Yaani Mungu anaweza akabadilisha. Unapoenda mbele za Mungu transparently. Inamisha kichwa chako pale ulipo. Naomba keyboard iende juu zaidi. Baba anataka kukubariki. Mungu wa mbinguni anataka kukubariki. Tunaweza kuwa na maombi ya fujo, tukawa na kelele, tunaweza kupiga kelele sana, tunaweza kushangilia, lakini inapokuja juu ya maisha yetu wenyewe, kuna makabila yanajulikana kwa uchoyo. Ukitaja kabila lako tu watu wanajua wewe ni mchoyo automatically. Unaweza ukakataa kwa sababu kabila hilo labda ya sifa mbaya walilonalo. Ukoo wa kwenu ulikuwa unajulikana kwa uchoyo. Watu wa kwenu wanajulikana kwa uchoyo. Lakini pia unazo sababu za binafsi za kutokutoa. Hata kanisani unapokuja, sadaka si kitu cha muhimu sana kwako. Unapotaka kutoa sadaka, wakati mwingine ni mpaka ushawishiwe, mpaka mhubiri ashawishi, yahubiriwe mahubiri mengi, zitajwe ahadi ambazo utapokea baada ya kutoa.
Na ukishawishiwa ukatoa, Mungu akubariki. Anasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6, yeye ampaye mbegu mwenye kupanda atampa mkate na chakula, na atampa mbegu za kupanda. Maana yeye anapendezwa na yule atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anapendezwa na yoyote anayetoa kwa moyo wa kupenda, wala si kwa kulazimisha. Kila mtu na atende kadri apendavyo moyoni mwake, sio kwa kulazimishwa wala sio kwa shurti, bali kwa moyo wa kupenda. Maana yeye Mungu anapenda yeyote atoaye kwa moyo wa kupenda. Katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, ninasimama kama kuhani wa Bwana, nabii mwenye upanga mkononi mwangu juu ya giza, kwamba lolote ambalo adui alilipanda kwenye kizazi cha mama yako na baba yako, kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, Mungu aliyatengeneza matendo mema upate kuenenda katika hayo. Lakini adui akaja akapanda mbegu ya chuki, adui akapanda mbegu ya uovu, adui akapanda mbegu ya uchoyo na ubahili, adui akapanda mbegu ya unyimi kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kama mtumishi wa Bwana, nikiwa na neno la mamlaka la madhabahu, nikiivunja nguvu ya giza na kila roho ya hofu na mashaka na uongo wa shetani unaokudanganya kwamba ukitoa utafilisika, kwamba ukitoa utapata hasara. Katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo, kanuni ya kiungu ya mafanikio na iachilia kwenye moyo wako. Ninaandika sheria ya Bwana kwenye moyo wako, naiandika sheria ya Bwana kwenye ubao wa moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza ninazikemea na kuziamuru katika jina la Yesu Kristo, ziachilie maisha yako sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia uweza wako na nguvu zako. Naomba usimame pale ulipo sasa. Simama pale ulipo. Moyo wangu, moyo wangu, nataka fanane.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo,
Imba moyo wangu,
moyo,
moyo wangu. Weka mikono kwenye moyo wako,
moyo wangu ninataka fanane nawe Yesu, oh, moyo wangu Bwana,
moyo wa kutoa, moyo wa kupenda.